Mke wangu, hebu angalia namna ambavyo umependeza. Ulikuwa hutaki kuvaa mavazi mazuri kama hayo hapa. Unajua mume wako anapokuchagulia nguo uvae upendeze, ina maana anavutiwa na wewe namna ambavyo upo, eh? Sasa usiponivutia mimi mke wangu, unataka umvutie nani mwingine? Ndio maana nakuchagulia vitu ambavyo ni vikali vikali, nakuchagulia vitu ambavyo yani mtu akikuona navyo anajua kabisa yule jamaa ameoa, ananionea wivu. Mke wangu na mimi nitambe jamani, nimepata mwanamke mzuri. We Rozi ni mzuri, sema tu namna unavyojiwekaweka wakati mwingine huaga unajiweka, yani ili mradi tu, yani unafikiri kila kitu kiko kwenye pesa. Ndio unaweza ukawaza pesa, lakini nao ukawa bado smart, unapendeza, unavutia, eh? Mke wangu unatoka na mume wako sasa unang'ang'ania kwenda kuvaa kanga. Kanga za kazi gani? Tunaenda wapi na kanga, eh? Ni msibani. Hata msibani siku hizi watu wamepunguza kuvaa hivyo, wanavaa tu magauni marefu labda na kilemba hivyo wanaenda. Vipi mke wangu?
Seba baba, sikatai, lakini nimevunja sana kabati. Ni huko kwenye hiyo chakula cha mchana tu tunaenda Seba baba, au kuna mahali pengine. Unajua Seba baba, mimi sijazoea kuvaa hivi. Yaani huu mdochio, yaani huku nashangaa mboga yote, yani kama inapoteza nguvu. Yaani mguu. Sijazoea kuvaa dochi dochi namna hii nikatembea Seba baba. Unajua kule kwetu tumezoea kuvaa viatu vya vyepesi. Ukinyanyua mguu, yani ni taka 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 taka, umeshakata kona mara moja, umeshaondoka. Sasa hivi viatu vinanipa ugumu kidogo, ndio maana unaona naenda ni taratibu mwendo wa maringo Seba baba. Na hiki kigauni, yani hewa inapita sana. Seba baba, yani ukishaonesha hiki kipingili cha mguu hapa, Yesu, Seba baba, hii ni sawasawa na kwamba unatembea uchi. Ndio maana Seba baba nilikuwa naogopa, mimi sijawahi kuvaa haya mambo. Mimi nimezoea kuvaa manguo yangu makubwa makubwa, marefu marefu, yani ni pesa tu, yani ni hiyo akili imechangamka hapo. Seba baba, huoni kama unanizalilisha jamani Seba baba? Sasa Seba umeamua unicheke tena wakati kunivalisha wewe ndo designer mwenyewe. Yaani wewe ndo mpanga mavazi na bado tena umeamua kunicheka. Seba, ina maana nimekuwa kituko. Seba, si useme tu baba. Yaani sema hata kama nimekuwa kama chukulubu, niko tayari. Lakini Seba, kwani umenivalisha hivi? Ina maana Seba ulikuwa uvutiwi na mimi namna ambavyo nipo natural. Yaani wanasema mtu asili asilia, ndo mimi nilikuwa. Ina maana Seba kumbe ulikuwa unaniangalia unasema huyu nitamvalisha viguo vya ajabu ajabu. Seba, Ina maana ulikuwa uvutiki na mimi. Ndio maana naona wadada hata wakija pale dukani wamevaa vizuri, Seba hilo jicho lako halitoki hapo. Yaani unawaangalia Seba. Yaani kuna wakati nasema huyu mwanaume hivi anajua na mimi niko hapa hapa, ama anafikiri mimi ni mdoli, ama anajua mimi ni kitu gani? Unajua kuna wakati najiuliza maswali hata sipati hayo majibu. Leo ndo nimeelewa Seba baba. Jamani Seba. Kumbe unapenda watoto wakali, pisi kali.
Ah, mke wangu, wewe ndo piskali yangu, na ndio maana mimi nimekupanga katika mavazi hayo. Unajua Rozi, yani mimi nilipokuona nikasema huyu mwanamke ni mrembo na ni mzuri na ana akili, kwa nini nisioe, eh? Ndio maana nikaoa haraka haraka, nikasema wacha niweke ndani. Alafu Rozi, una vituko, unanifurahisha. Mimi sitaki kuja nyumbani kwangu nimenuna kila wakati, yani tunatabasamu, eh? Muda wote unanichekesha, yani una vituko vituko fulani hivi ambavyo vinanifanya mimi na mimi naendelea kuwaza kutafuta pesa, eh? Eh? Rozi wangu, nakupenda bebi, nakupenda. Na wewe huwa unaniita sasa bebi, sio Seba baba. Seba ni nini? Seba si jina langu. Niite bebi, hani, mpenzi, eh? Unanitaje kwa majina yangu? Hebu kidogo basi, lainisha lainisha mke wangu kidogo, lakini taratibu utazoea.
Vipi mjomba? Hujawahi kunikumbatia hata siku moja. Leo imetokea nini? Una furaha gani mjomba? Maanake nimesikia tokea huko nje unaimba. Kimekupata nini mjomba wangu? Hebu niambie. Yawezekana labda umepata kitu cha furaha tuweze kushare wote. Mjomba, hebu nieleze basi. Hilo tabasamu na furaha ya nini mjomba? Maanake mimi siwezi kufurahia kitu ambacho sijajua ni kitu gani ambacho tunafurahia. Mjomba, niambie basi. Maanake mjomba natamani kujua. Alafu unapokaa kimya mjomba, sasa mimi naelewaje jamani mjomba? Mjomba wangu mwenyewe, nieleze basi ni nini kimekupata, ni furaha gani ambayo uko nayo ili tufurahie sote. Unaniangalia tu huku unafumbafumba macho. Nini mjomba? Mbona una vituko vingi jamani mjomba wangu wewe? Kweli shangazi alipata mume. Na mume mwenyewe ndo huyu mjomba. Haya mjomba.
Hadija mama, si uliniambia nikapime mimi, nikachukua majibu. Si nimekwenda kuchukua majibu. Yaani vipimo vinaonyesha damu yangu ni safi, yaani ni safi. Inaweza hata ikanyweka. Hadija mama, umenikomba. Yaani sasa hivi mwanangu nikwambie, naenda kushona chupi kubwa la chuma. Yaani mwanamke yote akinigusa, yaani nawambazuka, naruka. Hadija mama, sikujua kama mimi ni mzima. Unajua, nilijua nina ngwengwe. Nilijua, yaani ngwengwe nilikuwa naiona hapa. Kumbe Hadija mimi ni mzima. Hadija, sikiliza nikwambie. Hadija, yaani nilijiona, yaani namna ambavyo nimekufa sasa. Yaani namna ambavyo wananipokea kijijini, wakati mwingine hata mke wangu anaweza akanikata hata kichwa. Yeah, Hadija mama. Yeah, Hadija, yaani nimefurahi. Nimefurahi mwanangu. Sijui nikwambiaje mama, nikushukuruje kwa sababu kama sio wewe nisingeenda kupima. Sasa ningeenda kupima nini? Lakini sasa hivi najijua, najitambua na nitajilinda.
Unaona sasa ulichokuwa unakataa kwenda kuchukua majibu mjomba ni nini? Unaona sasa mzima, utajilinda na utajitunza. Mjomba. Haya, nao mambo ya wanawake uachane nayo mjomba. Maanake nasikia hadi kumbe kipindi kile umekuja umevimba, ulikuwa unamwangalia mke wa mtu. Mjomba, mjini kuna vya watu, kuwa makini. Ukiona mtu ametunzwa, amependeza mjomba, ujue kuna mtu anagharamia, kaa naye mbali. Mjomba wa kwako tayari ulimwacha kijijini, huku mjini una cha kwako. Chunga sana, utakuja kufa mjomba, na uiache familia yako kama unavyosema. Wewe unafikiri ungekufa sasa hivi tungekusahau mjomba? Shangazi angebaki zake kule, analea watoto wake, watoto wamtunze, na watoto wenu wameshakuwa wakubwa mjomba. Mi sijui ni kitu gani ambacho kinakufanya yani unahangaika mjomba. Ina maana ndo damu imeanza kuchemka sasa hivi mjomba.
Mjomba, na wewe umezipata za udakudaku. Sikiliza nikwambie mjomba, macho hayana pazia na mwanaume kutizama ni kawaida mjomba. Mjomba, sasa naachaje kutizama? Yaani hata kutizama nisitizame kweli, wakati nimevaa chupi la chuma mjomba. Hi, sikiliza nikwambie mjomba, yaani mimi kuangalia hadi naridhika, yaani nikiangalia vile, yaani nikaona mashikile malegeni. Hey, mjomba, sijui nikwambieje, yaani moyo wangu unamwemwereka, yaani vitu vinatabasamu hata huko kwenye yaani hata nikifa naona nimeona vingi mjomba. Yaani kuna watu wameumbika hapa duniani mjomba. Sio kwamba nakuzalilisha mjomba wangu, hata wewe ni mmoja wapo, lakini wewe ni mjomba. Mjomba, samahani kama nakukosea adabu, lakini mjomba, mjini kuna watoto wazuri. Mjomba, kuna watoto wazuri. Kuna wakati unasema hawa watoto wameumbwa, wameshushwa ama wametokea wapi? Mjomba, kuna matamanio mjini, sijui kama nitaweza we. Hivi mke wangu, wewe una shida gani? Kwa nini unakuwa unagombana na kijana wetu? Kuna haja gani ya kugombana na kijana wetu? Si umpatie kitu ambacho anataka? Kwani akimuoa huyo msichana kama wameshakubaliana, wewe unachoweka pingamizi ni kitu gani? Mbona wakati mwingine wote umekuwa ukimsupport Billy? Sasa hivi kwa nini unakuwa yani unamletea shida Billy? Unataka huyo mtoto afanyaje? Huyo ni mtu mzima na maamuzi yake, ni kijana mkubwa kabisa. Kwani shida inakuwepo iko wapi mke wangu? Mbona kila wakati nikija yani ni vikesi vidogo vidogo tu ambavyo wewe kama mke wangu unaweza ukakaa na ukavimaliza? Ni shida gani? Labda uniambie wewe ni kitu gani ambacho umekiona kwa huyo mwanamke ambacho kinakufanya ama kinakutatiza ushindwe kumruhusu Billy aweze kumuoa huyo mwanamke? Kwa sababu siku zote umekuwa unataka Billy awe na mwanamke. Sasa hivi unakataa tena Billy awe na mwanamke. Mimi nashindwa kukuelewa. Kwa sababu hata kama kwenye haya matatizo na wewe umechangia mke wangu, acha nikwambie ukweli.
Baba Billy, Baba Billy, naona na wewe sasa hivi umeanza kumtetea mzinzi mwenzio, si ndio? Ameona aje akwambie wewe kwamba utanishika, utanichapa fimbo, utanichapa fimbo. Baba Billy, sikiliza nikwambie. Mimi najua akileta mwanamke kama uliweza kutembea na Hadija na yule kile kitakataka kirosi, utashindwa kutembea na huyo mwanamke ambaye analetwa sasa hivi, ambaye amekuja kujifia mwenyewe, amekuja kuingia kwenye kaburi mwenyewe. Baba Billy, Billy haoi. Haoi. Na Billy nakwambia kabisa akilazimisha, yaani ataona vimbwanga ambavyo nitamfanyia. Hivi anafikiri kwamba mama yake kwamba mimi ndo sina akili timamu. Anafikiri namna ambavyo mnaongea hapa kimya kimya, yani ili nisijue kwamba mnataka mleteane wanawake. Mnafikiri kwamba mimi nimesahau. Si mnafikiri hivyo? Sikiliza nikwambia, mimi nimechoka kuwa mjinga. Mimi sio mjinga. Mimi nina akili zangu timamu kabisa. Huko kichwani nina akili timamu, zimesimia, zimetimia hizo akili timamu kabisa.
Hivi Mama Billy, unafikiri kwamba mimi nikiamua kuoa hata sasa hivi naoa mke wa pili, wewe unaweza ukanizuia kwa kitu gani?
Mwanamke una makasiriko kuanzia Januari mpaka Disemba, sijawahi kukuona mke wangu hata siku moja una furaha. Yaani wewe ni kuongea tu. Ni kupekecha mdomo, unapekecha mdomo, unanipigia kelele. Kama nisingekuwa mwanamke mme mvumilivu, unafikiri leo hii ungekuwepo hapo ulipo? Mama Bili, sikiliza nikwambie, mimi nakuheshimu sana, na kama nilitembea na Hadija, hiyo ilishapita na nilishakwambia sababu zangu za kutembea na Hadija, lakini si nilipima, nilionekana na mzima, si ndio? Mimi ina maana nashindwa kusimamia majukumu yangu kama baba. Kijana wangu anataka kuoa, unataka nimfanyaje? Nimfukuze? Wewe unaweza kufanya kitu cha namna hiyo? Kama wewe mwenye roho ngumu unaweza kufanya, mimi siwezi kufanya. Kijana wangu ataoa, edha unataka ama hautaki, ataoa mwanamke wake na ataamua mwenyewe anataka kuishi naye vipi, na sio wewe utampangia. Baba wa familia, nimeongea na sauti nimeitoa.
Hey, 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 hey. Baba Bili, tuone huyo mwanamke ataenda wapi? Tuone huyo mwanamke atakayeingia katika hii nyumba. Si umetangaza vita na mimi. Umetangaza vita na mimi. Mimi nimekataa na wewe unajidai kwamba unataka kukubali. Ina maana unataka kunyosha mstari na kujidai kwamba wewe ni msafi sana. Sasa hivi ndio umemjua na kumpenda kijana wako kwa sababu anakuletea wanawake wa ajabu ajabu hapa nyumbani. Baba Bili, sikiliza nikwambie. Hey, yes. Naona kuna mtu anataka kuziona mbivu na mbichi. Papa Pili, sikiliza nikwambie, mimi ni mwanamke najiamini, na uzee wangu huu najua kabisa ni kitu gani ambacho nataka. Baba Bili, na kuelewa ni wapi ambapo nataka kuelekea. Lakini Baba Bili, sitokupa hiyo nafasi hata kidogo. Hata kidogo sitokupa hiyo nafasi. Sitokupa hiyo nafasi. Na kuja mwanamke akija hapa, Yesu, hey, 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 atanitambua. Atanitambua. Eti Debora, Debora gani? Debora gani? Mzinzi mkubwa.